Kwa saizi Mwenyezi Mungu amemwaga mafuta kwa Wameru. Tumepata bahati. Walisema kwamba, Kiraitu Murungi alisema kwamba Mpuru Muntu Aburi alienda mlimani akamtoa Munya. Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akamtoa Kiraitu. Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akamtoa, hapana, Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akaomba Kawira, ndio hiyo ametoka. Na nimerudi mlimani kusema kwamba wewe baba, mwaga mafuta kwa M'Ethingia, Mutuma aongoze Meru na ile njia ambayo inatakana. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema kwamba Bwana CS tunakupenda, hatuko kwa siasa, ni kusema kwamba sisi ni watu wanuia mambo ya Mungu. Mimi asubuhi nilienda milimani na nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, mahali mimi naenda Baba, nipake mafuta ya uso wangu Baba, wakiniona tu, hata yule anipende anipige makofi. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo, kwa sababu ya haraka, nitakuja siku ingine, Reverend, tuongee, na tuko tayari kuchanga na tumebeba pesa ya kuchanga hapa kanisa hii. Asanteni sana. Thina. Amen. Tegemeo letu ni Mwenyezi Mungu. Amen. Kwanza Bwana CS, karibu Meru. Na ile kazi ambayo umeanzisha Meru community, juzi ulikuwa kule South Imenti. Hii ni kumaanisha ya kwamba eti ya kwamba wewe hauna ukabila wowote. Ni kumaanisha ya kwamba wewe unapenda Wameru, unapenda Waturkana, unapenda Wakalenjin, unapenda Wakikuyu na Wakamba, na Kenya mzima inaipenda. Kwa hivyo mimi kivyangu ni kupatia advice eti ya kwamba waunganize wote. Na ukweli wa mambo, huyu jamaa tumekuwa na katika mbunge. Mimi wakati ule kura zangu hazikutosha pale Tigania East mwaka wa 2017. Kwa sababu mimi ni muombaji wa Mungu. Mimi kila wakati niko mlimani kuita, kuchukua power za Mungu. Nikaambia Mwenyezi Mungu, nilikuwa napata mshahara ya hapa milioni katika mbunge ya Kenya. Mungu, nipe nafasi kidogo tu nipate ingine. Nilikuwa kwa Murkomen wakiwa na Kithure Kindiki. Walikaa chini kuona siasa yangu ya kwenda East Africa Community. Kwenda pale nilikuwa napata 1.8 million per month. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutoa. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba nendeni msituni mkate miti, muje mjenge hekalu ya Bwana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sisi tuko tayari kusaidia makanisa. Tuko tayari kutolea makanisa. Na kama wewe hupendi pesa yangu, wewe ondokea, wengine wanataka pesa. Kwa sababu Psalm 116 inatueleza ya kwamba toleeni Bwana, na tumeelezwa kwamba madhabahu ya Bwana huteketezwa na mfuko. Amen. Kwa hivyo sisi tukiwa Wakenya, wale ambao unaleta pesa baadaye wanasema tarudisha. Mimi ni Mkatoliki. Na katika Katoliki sisi tulitoa 5 million. Kwa ile 5 million waliongea kwa TV, wakaongea kwa maredio eti ya kwamba imerudi na haikurundi. Ndipo nasema kwamba hii church tunataka extension. Hii church tunataka kuijenga. Hii church tunataka kuinua. Ile pesa ambayo ilipeanwa pande ile ingine wanaikataa, walete kwa hii church. Kwa hivyo mimi sina vita mtu yoyote. Eti ya kwamba sisi Wameru, sisi Wameru ni watu ambaye wako na msimamo. Tulisapoti Wakikuyu 1960s, Kenyatta akachukua uongozi. Tukasapoti Wakikuyu miaka hiyo ingine, Kibaki akachukua uongozi. Tukasapoti tena Uhuru akachukua uongozi. Tukasapoti tena Gachagua akawa naibu wa rais miaka 2. Wakati ule ile kiti ambayo imetoka pande ile ikaja hapa kwetu Meru, ndipo asema kwamba haifai kuwa huko. Eti ya kwamba wakati wa vita, Mount Kenya inakuwa nyasi. Yule akiwa ng'ambo ile ingine ya Nyeri, anaangalia watu wa Mount Kenya, anaangalia Tigania, anaangalia Imenti, anaangalia Tharaka, anaangalia kona zote. Wakati wa vita ikiisha, wakati wa kula, ule mlima unamea. Meru amefungua macho kama paka kupitia mtoto Mkalenjin anaitwa William Samoei, kwa sababu yeye ndio mwenye peke yake amayali wa Meru. Na mimi nasema asanti, Bwana CS. Mimi naongea nikiwa na uchungu mwingi sana kwa roho yangu, eti ya kwamba sisi wa Meru hatujawahi kubenefit kwa serikali yoyote. Hii serikali ya William Ruto ndio imekuwa kuangalia eti ya kwamba Meru ako na tumbo ya kula, eti ya kwamba Mmeru ako na meno ya kutafuna. Kwa hivyo mimi sina vita. Neno mwambia William, Wameru wanamngoja. Amen. Amen. Wameru wanamngoja haja na maendeleo. Wameru hawana ile siasa iko pande ile ingine. Siasa ya Wameru ni tofauti completely 100%. Ya kwamba sisi tuko na Mheshimiwa William Samoei, na ile kazi Ruto amefanyia Wameru sitaki kusema ni mingi. Sisi, Bwana CS, hatujawahi kaa chini. Ukinigusa mgongo na mimi naachilia kaseti bwana. Sisi Bwana CS, Bwana CS, katika kipindi ya miaka 2 sisi hatujawahi kaa chini na gavana hata kumsalimia. Kwa saizi Mwenyezi Mungu amemwaga mafuta kwa Wameru, tumepata bahati. Walisema kwamba Kiraitu Murungi alisema kwamba Mpuru Muntu Aburi alienda mlimani akamtoa Munya. Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akamtoa Kiraitu. Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akamtoa, hapana, Mpuru Muntu Aburi akaenda mlimani akaomba Kawira, ndio hiyo ametoka. Na nimerudi mlimani kusema kwamba wewe baba, mwaga mafuta kwa M'Ethingia, Mutuma aongoze Meru na ile njia ambayo inatakana. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema kwamba Bwana CS tunakupenda, hatuko kwa siasa, ni kusema kwamba sisi ni watu wanuia mambo ya Mungu. Mimi asubuhi nilienda milimani na nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, mahali mimi naenda Baba, nipake mafuta ya uso wangu Baba, wakiniona tu hata yule anipende anipige makofi. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo kwa sababu ya haraka nitakuwa siku nyingine Reverend tuongee, na tuko tayari kuchanga na tumebeba pesa ya kuchanga hapa kanisa hii. Asanteni sana.